What's up, good people? Mambo vipi? I hope mko fiti, mimi niko poa. And today, ladies and gentlemen, guess what? Leo nimewaletea a fashion designer. Nimeamua 2022 mnaingia na in style, eh? Mnang'ara, mwache kuvaa matisho za yellow, za nini, eh? Pateni designer by the way, mng'are mkienda maofisi mnakaa tu fiti by the way, si ndio? Hiyo itaweza, si ndio? So ladies and gentlemen, leo nimewaletea mtu special sana kwenye hii show. Tuko Narok County, huku ndo home, and nataka kuonyesha that hata home kwetu yenyewe we have designers, we have good people. So leo niko kwa best yangu anaitwa Charity, ni designer and ako na business huko, atakuwa anatuonyesha products zake. So tumechelewa kiasi, but wacha tuone kama atatufungulia mlango, si ndio? Come with me, ladies and gentlemen. Nasema come with me, ladies and gentlemen. Whew, kuna kaa fiti by the way. Narok Town is beautiful. Kama unataka nyumba, come tafuta vitu fine fine, eh? Charity.
Yes, hi.
Hodi.
Hi.
Ukoaje? Uko fine?
Poa sana. Niko fiti kabisa.
Unakaa poa?
Karibuni, asante.
Hey, designer na wao.
Thank you so much.
Hey, director, zoom. Zoom hadi chini bana, eh?
Mko poa, nimewangoja. Hii ni Wakenya na time, Wakenya na time.
Aki, Wakenya na time.
Mko poa lakini?
We, usinifikishe chini tafadhali, please, please. Don't show, don't show. Tunataka designers. Ni 2022 Charity.
Okay.
And hey, unafanya kazi safi by the way. You are doing amazing, amazing work.
Thank you so much. Thank you so much.
So tunataka tuingie in style, eh?
Uh-huh.
Tunataka utuambie 1 2 1 2 about fashion kiasi, nini unafanyanga una shine hivi, what keeps you going, vitu kama hizo.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
So tunaweza chat wapi?
Okay, fine. Pale kwa ile nini mko sawa hapo kwa kagazebo kidogo.
Aha. Kwa gazebo. Nakwambia pesa ni nzuri watu wangu, pesa tumieni pesa iwazoe. Tumieni pesa iwazoe. Na naona uko na watu.
Niko na watu at least wenye unajua watu wanafanya fanya job, huwezi kaa peke yako.
Uko na wageni. Wewe kaa peke yako.
Pesa, watu ndio pesa.
Manze. Hey, long time.
Yeah, long time. Mkoje?
Naona kuna vitu vizuri mzuri hapa kwa table.
Kuna vitu poa, biashara biashara hivi.
Aha.
Hatukosangi kitu ya kufanya nayo. Hatukosangi. Kenya lazima tufanye biashara.
Hii inaitwa aje?
Hii ni product za Ila Enterprise, Ila Brands.
Hizi product.
Mimi ni brand ambassador wa Ila Brands.
Aha. Aha.
Tuna dealingi na hizi vitu zote.
Aha.
Kuna Jik, kuna toilet cleaner, kuna surgical, kuna Dettol, kuna dishwashers, kuna sanitizer.
Wow. Aha. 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 Wow.
So this was ilikuwa tu ya Christmas offer na unajua unaambia watu wako asanti kwa mwaka mzima nini nini.
Yeah.
Hii wanazaipata tu kwa wanaweza ni DM for price like this one. Hii yote ni 700.
Aha, wow.
Kila kitu ni 700. Unaona vile tumeweka cheap?
Inakaa poa. Hiyo ndio kitu ya kwanza unaona ukiingia huku, eh?
Inakaa poa. Unajua lazima watu wang'are, toilet zing'are, nyumba zing'are, zinakaa tu pia poa.
Yeah.
Yeah.
Wow. Hey, sasa tuambie story yako ya fashion ulianza lini? Kwani sisi tukisoma na yeye mimi nilikuwa nasomea nje ya dirisha ama nilikuwa wapi?
Fashion. By the way, tulisoma na udem. Na unaona vile ameomoka.
Hoi. Ah, kwa mwaka ya nani? Eh? Kwa mwaka wapi? Wewe hata ipo. Mimi hata kitu yenye imenishangaza ni director tafadhali, mimi usinionyeshane miguu yangu tafadhali. Kulingana na leo nataka kusaidika, kukomboleka. At least nijue history ya fashion.
Director ako na
Hii history ya fashion ilianza lini?
story ya fashion, siwezi sema ati nilianza lini. Mimi I think napenda style. Napenda style sana. I think mi ni mtu stylish. Hata watu wa home wananiambianga mi ni mtu stylish. But unajua mtu stylish haonangi. Ni venye tu unapenda kukaa poa.
Yeah, true.
So mimi mostly nguo zangu najidesignia, hata kama nachukua nguo different places na mimi mwenyewe ndio na blend. So naweza sema nikiwa pia high school nilianza anza campus campus hivi, si unajua campus ni ile mnavaa vizuri, mnataka kila mtu anataka kuona umekaa poa.
Yeah. Yeah.
So that's what we do there. Na naweza sema tu nilianza kitambo. Najikuta siku hizi, so saizi ndio niko into it sana na dressing watu kadhaa. Pia kwanza nilianza nafaa kudress watu wa family, but siku hizi at least watu wengi wananiitaita nje na wadress.
Wow.
Pia nafanyanga makeup, simple makeup. Mtu anakaa poa. Na mtu ana feel comfortable na makeup.
Hey, kwa hivyo Charity is a full package, eh?
I'm a full package.
Charity is a full package.
Yeah.
So, hey, ni wapi yenye watu wanaweza kupata? Wacha tuanze tu na high note before tuanze story yetu. Ni wapi mtu anaweza kupata at least before tusahau? Juu unajua story yenye inaenda kuwa hapa ni moto.
Ni ngumu sana. So napatikana kwa Cherry. Cherry niko na, by the way, hapa Narok tulikuwa na Cherry Nail Parlor. Ilikuwa na everything ya hata bado iko, but siku hizi tunafanya mostly mobile.
Yeah.
Tuko naye kwa Instagram Masai Finest ama Masai Finest ama Cherry Siantayo. Facebook Cherry Siantayo or Masai Finest, any unaweza tu slash any ni unaweza taka. Na pia YouTube, niko na YouTube yenye haina anything. Niko na YouTube yenye haina anything, lakini ninaanza.
Aha! Mtaona hii video huko. Hii lazima nayo iweke hapo.
Sawa, hii nitaipost huko kwa Cherry Siantayo.
Hii hata hii interview lazima upost. Kwanza nayo.
Yeah, hapo tu ndio niko na handles.
YouTube. Wow. So watu wakufuate huko YouTube wa subscribe.
Wa subscribe.
Cause na promise nini by the way?
Na wa promise vitu kwanza saizi nasema 2020 from now 2022, it's another year.
From?
Eh? Tunakuja na ubaya. Sasa hatujai kuja na ubaya. This time ndio tunakuja na ubaya. 2022 mimi ndio love. Mimi ndio love, mimi ndio kusema.
Wewe ndio kusema. Wewe ndio kusema.
Eh.
Wow, ni mnaonaje huyu mrembo? Mtuambie mnamuonaje hata
Huko ndio location yenye iko nyuma ya idea love.
uko na location ya kai.
Yenye iko nyuma ya ID yako. Na unaona vile ni kupoa.
But ni ukweli, si uongo.
Eh, unajua watu wajuangi Narok kunakuanga na place poa poa. But Narok is the best. Actually, Narok ni kufiti.
But Narok ni kupoa.
Mahali kumetulia, vacations.
Watu wanaonanga sijui, but watu wanaona. Hebu commentini kwa comment section. Mnaonanga Narok ikiwa aje? Hawa watu wa Nairobi mwenye mnaona.
Mtu akisikianga Narok anasikia bush. But Narok is a good place for vacation and nini, relax home.
Unasikia bush. But ni kusupu. Yeah.
Hapa unakuja mbuzi yako unachinjiwa, you relax, kila kitu iko poa. Eh.
Wow, hey Charity. Sasa tuambie utaanza kutuvalisha aje na kivipi? Kwanza mimi nataka tu usaidizi kuanzia head to toe.
Unataka kuanzia head to toe.
Ama head to head uguzi. Unajua kuna style hadi head, naona ka style hapo mbele.
Unajua ni kujaribu tu. Sasa kuna mama, hii ni kujaribu. By the way, mimi na hairstyle, si yuko that perfect.
Ni God.
Kuna mama tu mwenye ananini nyingi anakuanga hairdresser wangu, but anafanya kazi poa, sijai complain. Although nywele yangu ni fupi, lakini anang'ang'ananga nayo vile iko. Na sasa kuaddress nyinyi, si tuko kazi kabisa, hatuwezi kosa kuaddress.
By the way.
Love akitoka hapa kukuja Nairobi.
Aki.
Love akitoka hapa kuja Nairobi.
Kutakuwa na mabadiliko.
Hamtamjua. Eh, kutakuwa na mabadiliko sana.
Charity, Charity unatusumbua Nairobi eh? Unataka kuja Nairobi na ubaya, hutaki mchezo.
Eh, Nairobi
Naona hapa nakuona na kiatu hapa. Mimi nataka kujua outfit yako from hapa dress mpaka kiatu.
from dress.
How much?
How much?
Tell us.
Very cheap.
Aha.
Very cheap.
Very cheap.
Very, very cheap.
Aki najua watu watanitusi venye nimevaa tu.
Viatu
Patience, tafadhali director wetu anaitwa Patience huko. Na usijaribu kufanya kitu mbaya na mimi, achana na mimi. Focus on this lady.
Oha, viatu naweza sema niseme zote ama once once.
Sema zote, sema zote.
Dress is very cheap.
Aha.
Dress ijapita 1000.
For real?
For real. Dress ijapita 1000.
Ay, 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 ay.
Eh. Dress ijapita 1000.
Japita 1000.
It's ilikuwa, I can't remember the exact price, but it was 850, 850, 800.
Na venye nakaa poa.
Viatu ndio ni za duka kidogo na nadhani si nadhani huku tunadhani nadhani ni 3K.
3K.
Eh, si unaona hata si expensive.
Yeah, si expensive. Si expensive.
Unavaa cheap, and smart.
And smart. And smart.
Eh, cheap and stylish. As in, unakaa tu vizuri sana. Uko comfortable, unaweza enda any event, unaweza unakaa vizuri, unaweza enda ofisi, unaweza enda mahali kuna watu, una feel comfortable. Unakaa pia ni trouser unavaa trouser, una style poa, good shoes na unakaa poa.
Akapo. So Charity anakuja na channel yake na amesema anakuja na ubaya. Mimi nataka atuambie channel itakuwa about nini, kama itakuwa historia yake ya fashion.
Vibaya sana.
Tuambie, tuambie, tuchapie.
Style ya channel yangu itakuwa all about fashion na brand yangu, hii brand.
Hii ile.
Hii yenye niko brand ambassador, ila enterprise, ila brands ama enterprises, juu iko na vitu mob. So mi nitakuja na design. Nitakuja na kuonesha vitu vile watu wanaweza vaa simple look, cheap look na very very exclusive. Unavaa vizuri juu si kila mtu anaweza kwenda kwa boutique kubuy viatu, kubuy nguo nini nini.
Yeah, very true.
Hauwezi ingia, si kila mtu anapenda shop ya nguo nini, boutique unavaa buy kila kitu. Na si kila mtu anaweza. But sasa unaweza vaa pia mtush na unakaa poa. Unakaa poa kabisa.
Wow. So unafikiria nani ako na game nzuri ya fashion kwa hii industry yetu ya Kenya?
Ya fashion. Hey, kwa industry ya Kenya. Kate Actress.
Kate Actress.
Milly wa Jesus.
Milly wa Jesus.
Kate Actress, Milly wa Jesus na Aha. Azziad pia.
Azziad ako sawa, anajaribu.
Azziad pia anakuwa fiti. Sinanga issue na Azziad, anakuwa fiti sana. Na wengine wengi yake ni wengi na waangalianga wengi sana.
Na wengine wengi. Aha.
But Kate Actress kwanza, mimi look yake inanipendezanga sana.
Nakupendeza. So saizi maybe kuna mafashion designer wengi, kuna kina Joanne wenye wanavalishanga kina Mungai Eve, kuna watu wengi huko nje.
Eh. Yeah,
Unapendanga stylist mgani ama ni stylist mgani unaangalianga sana?
Mimi for real naonanga kama mimi ndio the best.
The best.
Eh. Naonanga kama Mimi ndio the best.
Hey! Wow.
Naona kama mimi ndio the best, but hao wengine pia wako fiti sana, wako poa kabisa, wana style watu fiti kabisa, but mimi najionanga mimi niko poa sana.
Wako poa, yeah. Uko fine, eh?
Eh, niko fine sana.
Aha. So unaweza style hadi men.
Hakuna mtu siwezi style hadi men.
Wow.
Eh.
He.
Ni venye nimefocus on ladies.
So ma boil child huko you are sorted, eh? Kuna mtu hapa, kuna mtu anawatakia mazuri hapa.
Eh. I got you. Eh, ni venye by then nimefocus na ladies saizi kwa sababu ladies ndio wa hizi wanavaa vaa mostly sana sana, but huku home, huku Narok.
Yeah.
But sasa hata men siku hizi wameakama wako fiti. Eh.
So tunaonanga kama Nairobi kuna Gikomba, kuna Eastleigh, wapi unaaminia sana ti mtu anaweza pata nguo poa, cheap and akae tu smart?
Gikomba.
Gikomba.
Gikomba ukiingia saa yake, unajua iko na masaa. Ukiingia masaa yake.
Iko na masaa yake.
Eh, iko na masaa by the way.
Huyu ni fashion designer nyinyi watu. Hey!
Gikomba iko na masaa. So ukiingia masaa yake unaweza pata vitu poa sana na vitu class. Eh, vitu ziko na taste. Unajua unakuwa na taste. Kama uko na taste, ukiingia Gikomba saa poa, unatoka na vitu poa.
So watu ukiamua
Eastleigh unaweza get vitu mpya mpya, vitu mpya mpya mostly. But kama unataka vitu mtush, Gikomba ni fiti.
And unique, yeah.
Eh.
So ukipata mtu huko nje anataka umvalishe, utakuwa na focus wapi exactly? Utakuwa na
Na focus na body shape. Kama ni dame ama lady, na focus na body shape, na pia na focus na height, skin color. Yani unaangalia tu, unajua mimi mtu mdark, hizo mavitu.
Unaangalia hizo complexion. Yeah.
Mtu mdark huwezi vaa kitu dark pia sana. Unakaa poa pia na kitu dark, but kuna venye huwezi vaa kitu dark tena sana. Unafaa kublend. Eh.
So ni wapi unaweza kuwa unatoa hizo vitu zako nini hizo ni unavalisha watu kitu kama hiyo?
Mimi nakuanga na
Ama unaenda according to kenye msee amekupatia budget?
Unajua mtu akinipatia budget na pia naenda na budget, nacheza na budget yake.
Yeah.
Unajua unaweza letea mtu kitu maybe yenye hakuwa anaitaka na budget yake iko juu. So amekupea maybe budget yake iko juu na wewe unamletea kitu yenye iko chini. So unaona utakuwa umemundergrade sana.
Utakuwa mama undergrade, yeah.
So una kwanza una focus na nini yake, na budget yake, unamwangalia, unaangalia kabisa ni nini anataka. Unamsikiza, unamfeel. Alafu sasa ndio unachorea, unaingia mtaa.
We, so Charity amewafeel, amewasikiza, and ako ready kufanya kazi na nyinyi wote huko nje.
Kabisa.
So reach out, kujeni mng'arishe watu mng'are, Ni 2020 bana, eh.
Mng'are, when you look good.
Msiingie na mambo designer, hii kofia ni mbaya.
Hakuna mtu
Ama niko tu pacho.
si mbaya, si mbaya. Unaona kwanza hapa kuna saa, kuna jua, alafu watu weupe sunburn si ni kitu mnaogopanga sana.
Aha.
Unajua sisi tunasahau skin color ilikubali sana.
Mimi nakwambia na tu earrings, mimi naona tu earrings huko pabaya. Mimi hata sina, hata sijui zina.
To jewelries, mimi sipendangi vitu okay, kwa nini, according to my round face, sipendangi vitu.
Yo, hizi za refu.
Yes, naweza vaa refu, but si mostly. Unajua saa ile kuna occasionally. Unajua kama sisi Wamasai tunapenda occasion sana.
Yeah, I know.
Unaweza vaa occasionally. But saa ile una chill tu.
Sasa mi ningependa kujua aje, kuna hizi, nimekuuliza kuhusu earring yako iko fine, eh? So ningependa kujua ni wapi unatoanga hizi vitu?
Oh, kama earrings mimi nachukuanga na order, sichukuangi. Unajua earrings, vitu kama hizi jewelries ni vitu delicate sana na si kitu kila mtu anaweza vaa. Alafu unajua kuna watu wanakuwa na issue na masikio.
Yeah, kweli. True.
So vitu kama hizi naendeanga mimi specifically Nairobi, kuna mahali natoanga. So mtu mwenye anaweza taka hizi earrings ama any other jewelry anaweza ni DM, anaweza pata tu, niko nazo kwa shop, ziko tu all over.
Na hujawaambia hii shop inaitwa aje?
Inaitwa Cherry Parlor.
Cherry Parlor. How sweet is that, eh?
Cherry Parlor.
Cherry Parlor.
Cherry Parlor.
Huyu msichana amejipanga ama what? Nini mnaweza sema huko nje?
Inabidi umejipanga, hii life haitaki jokes.
What can you guys say? Wow. So this girl is ready for you people, eh? Mumu DM. Muitishe kila kitu mnataka ya beauty, fashion, nini nini, eh? Kujeni hapo na please subscribe kwa channel yake. Sasa hata naweza waambia aje, hebu waongeleshe juu.
Ehe.
Hey.
Niongeleshe, unajua mi na makameras. Sijazoea kamera, sijui mtu anasemanga aje nimezoea kuingia bedroom na mtu.
Unawaambia, hebu waambie kuhusu channel yako venye itakuwa nini nini, and then waambie subscribe.
Ehe. Sawa, niko na upcoming channel Cherry Siantayo on YouTube, na nitakuwa nafanya design, fashion and design, nitakuwa nafanya pia beauty.
Yeah. Yeah.
Nitakuwa anything about everything about beauty ni hapo nitakuwa nafanyia, just in case I have something kama ya hii products niko naye pia hapo.
Yeah.
Na kindly subscribe to my YouTube channel.
Yeah.
Yeah.
So hizi vitu ulisema wanapata wapi? Ila.
Wanapata, wanaweza ni ila kuna Ila Enterprise, kuna Ila Enterprise kwa YouTube, kuna Ila Enterprise ama Ila Brands kwa inaitwaje?
Tulisema wanaku-DM.
IG.
IG.
Na pia mnaweza pata 07 11 90 29 18. Hiyo ni namba mnaweza pata naye, anything mnapata.
Yenye mnataka kuhusu hizi na kuhusu pia my beauty.
Sa ambia urudie hiyo namba, hiyo namba.
Unaweza pata anything hapo. 07 11 90 29 18.
Wow.
07 11 90 29 18.
So umeamua watu wa parari 2020?
Hakuna wapara.
2022, sorry.
2020 waliparara, 2021 walijaribu, 2022 hakuna kuparara kabisa.
Wakaparara. Watu washainivye.
Washainigi mbaya mbovu.
Washine, eh? So nyinyi watu mshine na mshine na Cherry hapa.
When you look good, when you look good, everyone wants to be around you, eh?
Yeah, very true.
Eh, sure.
So mng'are, eh? Wewe naona hata unaweza kuwa women rep, eh?
Natafuta 2027, 2027.
Kulingana na venye kuna unaona ndio ofisi huyu msichana amejipanga, unaona ndio ofisi kwenye tumemtoa nyinyi watu, eh?
Wacha nigathe.
This girl is focused.
Ah, ni unajua ni God, ni God.
Ama ni God, tuseme ni God.
Tuseme tu ni God juu ni yeye.
So beside designing, beside hizi kuwa brand nini nini nini, nini unafanyanga beside that talent?
Eh.
Kuna talent? Do you sing, kitu kama hiyo?
Talent. Talent. Talent kweli talent.
Huwezi kosa talent, Charity.
Unajua mimi napenda kupika sana. Mtu mwenye atapata huyu msichana anapenda kupika.
Napenda kupika.
Napenda by the way kupika sana. I cook a lot hata home. Mimi tu ndio every hata kukiwa na event mimi hupikanga.
Wow.
We don't ati hire people mostly, mimi hupika.
Bidhi ulikuwanga prefect wetu. Huyu dem acha niwaambie.
Eh, nikiwa shule. Mi nakuanga organized love.
Huyu ni leader. Huyu this is a leader.
Kwani mi ni leader. Mi nakuanga organized. Organized.
Hata mimi na madamu ni leader, eh. So ukiona hata 2022 ama but unaweza in any point unaweza ingia politics.
Okay, I love politics, but I fear politics.
Napenda politics. You fear politics.
It's a dirty game. So, unafaa kuwa umeset mind unaingia politics, but na politics na mimi ni kama niko na kanini hapo.
Yeah, I know. Uko na ka uoga.
Eh,
Na usijali lazima ukuwe ka women rep, eh.
Lakini najigather tu 2027, 2027 mheshimiwa.
Tukuitange mheshimiwa. Mheshimiwa juu wewe huwezi toka prefect tena urudi tena ulale.
Siwezi shukisha hii talent yangu ya uprefect.
Huwezi utashukisha aje? Eh?
Siwezi sasa kabisa.
Prefect ni atoke prefect aende deputy aingie sasa, eh? Ndio hiyo sasa. So nyi wasee subscribe kwa hii channel pia. Subscribe kwa Cherry, hiyo ni Cherry Siantayo.
Cherry Siantayo. Siantayo.
Siantayo. Hata nitaweka hiyo link hapo chini. Msubscribe, mcomment, eh? Akuwe part of you guys. Unaona venye ni msweet, eh? So msubscribe kwa channel yake. Udem ni msweet, nimewambia bwana, nawaambia tena, eh? Ni mpoa, eh? Mkwe part of inaitwaje, part of her, part of gang gang ya Charity.
Geng geng.
Cherry nani?
Cherry Siantayo.
Cherry Siantayo, mkwe part.
Love, tumesoma na wewe, hujashika jina yangu kabisa.
Mimi si hata sikushika, hata si story hiyo Cherry ndio inanichanganya juu sikuacha na jina Cherry.
Cherry in short form ya charity.
Najua ni short form ya Charity, bedha inaitwa Charity. So hii Cherry yenye nimempata nayo nikirudi nini kutoka Nairobi nikampata na hii Cherry. So msinibebe vibaya. So mkuwe part of this, si useme genge.
Geng geng.
Hii gengeng, msubscribe huko, mchatingi, muongee hapo kwa comment section, awa design nini, awaonyeshe ma outfit kwenye mtatoa, si ndio? Ama ni aje? So ladies and gentlemen, to meet in the next video, na mtamuonaona kwa hii channel ama ni
Tuko na yeye mpaka arudi Nairobi.
tuko na hata hiyo Nairobi unakuja, si ndio?
Eh, kabisa tunafuatana.
Yeah. So till next time, bye bye.